Chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi. Chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Inna lillah, nimeshakafiniwa mie, nachelewa nisalie, umma umehuzunika, safu witri zitimie, nimeshakafiniwa mie, nachelewa nisalie, umma umehuzunika, safu witri zitimie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah, jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Inna lillah, nimefikisha kaburini, nyumbangu mwanadamu, msiniache jamani, siwezi hata kuishi, nimefikisha kaburini, nyumbangu mwanadamu, msiniache jamani, siwezi hata kuishi, amani ndiye Mwokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu, amani ndiye Mwokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bufaina Karume Kasim. Tupo hapa mbele yenu kuonyesha jinsi ya uandaaji na utayarishaji wa sanda ya kike. Kwanza nitaanza. Maiti anafanyiwa mambo manne, na usipofanyia mambo haya manne utakuwa umemnyima haki yake, na watu waliopo karibu watapata madhambi na adhabu itawathibitikia huko ahera. Na mambo hayo ni kuoshwa, kuvisha sanda, kuswaliwa na kuzikwa. Ngoja niipe fursa hii kwa washonaji waliobobea kujitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Kauthar Khalfan, mimi ni mhitimu wa darasa la 7. Kwa uchache wa muda tutafanya mambo mawili tu ambayo tutaandaa sanda, tutamvisha na la mwisho tutamswalia na kuondoka naye.
Kwa majina naitwa Nila Abdalla Nasar. Sisi tuliopo hapa tuna maii na agizo tuna sanda ya maiti, kuandaa, kuosha na hata kuzika. Kwa majina naitwa Mariam Halfani, mhitimu wa darasa la 7. Sanda ya mwanaume ni shuka 3 tu na sanda ya mwanamke ni nguo 5 mpaka 6. Nazo ni kanzu, hijab, gaguro na sidiria. Hii nguo ya 6 ni tayari na maneno makubwa na marefu. Asante.
Kwa majina naitwa Snifat Malik, mimi ni mhitimu wa darasa la 7. Tuko hapa mbele yenu kuonyesha jinsi ya ushonaji na utayarishaji wa sanda ya kike. Huu muhimu tulionao tumefundishwa hapa shuleni. Kuweni tayari mjionee. Aliye na macho atazame na asiye na mwana aeleke jiwe. Hadhira mpo? Kwa majina naitwa Rukia Ahmed Abdalla, mimi ni mhitimu wa darasa la 7.
Ushonaji wa sanda unategemea kipimo cha maiti, urefu na upana wake. Ikiwa kitambaa kitakuwa chembamba na maiti ni mnene, italazimika kuungwa ili iwe pana na iweze kumwenea. Asante.
Kwa majina naitwa Mariam Said Hamad, mimi ni mhitimu wa darasa la 7. Ufafanuzi: kitambaa kikiwa chembamba kwa maiti mwanaume, badala ya kukata shuka tatu, tutaenda kuongeza shuka ziwe 4. Mada tutaichana tukiweka kwenye kitambaa kikubwa kilicho sawa urefu na upana. Kisha kila kitambaa tutakikunja kwenye kitambaa na vipande vipo vitatu na shuka ziko tatu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mariam Atfal, nasoma darasa la 5 katika shule ya msingi ya Answari. Kwa upande wa maiti mwanamke, badala ya kukata shuka mbili italazimika tukate shuka tatu. Shuka moja tutakata vipande viwili vilivyo sawa urefu na upana wake, na kila kitambaa tutaweka kwenye shuka yake. Shuka zipo mbili na vitambaa vipo viwili, utata utakuwa umeondoka.
Kwa majina naitwa Jasmine Imam, mimi ni mwigizaji mzuri kuwa maiti katika gizo hili. Mtajionea wenyewe. Hapana shaka Lubuva mwalimu wetu mzuri maarufu Jaddu, kaeni mkao wa kula.
Kwa majina naitwa Samira Hamis Muhammad, mimi ni mhitimu wa darasa la 7. Wazazi au walezi, hawa wote wanapatikana Answar Islamic Primary School. Waleteni watoto wenu, watoto wa ndugu zenu, watoto wa majirani zenu na watoto wa marafiki zenu, wajipatie ujuzi muhimu katika maisha yao. Leo ndio leo, na wala jana sio leo, na wala kesho sio leo. Sisi wahitimu tumejipanga. Asanteni wazazi kwa kuleta Answar, msingetuleta tusingewapata haya yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwalipa.
Allahumma amin.
Kwanza tutaanza na kumpima maiti yetu, kisha baada ya kumpima maiti yetu tutakunja shuka 4. Baada ya kukunja shuka 4 tutagundua kwamba maiti yetu ni dhiraa 5. Dhiraa maana yake ni kuanzia hapa kwenye mkono wako mpaka chini. Kisha tutakata kitambaa chetu shuka 4.
Wazazi, kama tunavyojionea, sanda ndio inapimwa,
Hiyo ni dhiraa ya pili. Tunaenda kwenye dhiraa ya tatu, ya 4 na ya 5. Baada ya hapo tutakata shuka 4. Tunakunja.
zinakunjwa kwa umakini mkubwa ili kuleta zile shuka nne. Wazazi tuwe makini, hakika kila mmoja wetu, mimi ninayezungumza, wewe unanisikia na yule ambaye yupo nyumbani, mwisho wetu ni hapo. Hilo vazi lazima tu ipo siku utalivaa.
Baada ya kukunja shuka 4 tutazikata.
Shuka ndio hiyo inakatwa, tukate vizuri.
Tutaanza na kutandika shuka chini.
Tutachukua shuka ya tatu, tutaikunja katikati, kisha tutaikunja tena mara ya pili. Tutaenda kwenye pembe la shuka, tutapima sentimita 1, sentimita 3 na kukata mshezari. Hiyo itakuwa shingo ya maiti yetu. Kikawaida shingo ya binadamu yeyote haizidi sentimita 3, lakini tutakata kidogo ili kwa ajili ya kuingiza kichwa.
Tuendelee kujifunza na hiko kinachoendelea hapo, na hiyo haipatikani ovyo ovyo mpaka ukae chini usome. Na ili mwanao ajue haya, basi hakikisha sehemu salama ni Answari, umlete apate elimu hiyo iliyokuwa muhimu kwelikweli.
Baada ya kukata shuka yetu, tutakata kidogo, na hii itakuwa ni kanzu ya maiti yetu ambayo ni nguo ya tatu. Kisha baada ya hapo tutachukua shuka ya nne, tutaikunja katikati na kukata vipande viwili. Kipande kimoja kitakuwa kwa ajili ya underskirt. Tutaanza na kukunjua kanzu yetu kwa ajili ya kuitandika underskirt chini. Kisha tutachukua kitambaa chengine ambacho tumekikata, tutakata kamba mbili kuanzia juu mpaka chini, lakini hatutomaliza. Hii itakuwa ni hijab ya maiti yetu.
Tukumbuke ni sanda ya kike ndio ambayo inaandaliwa hapo. Kwa hiyo wakati una note, chukua hiyo iweke kichwani ili iwe mafundisho makubwa kwetu. Kuna wazazi wengi najua hatujui hili. Ndani ya nafsi yako unaweza ukajiuliza, kweli unajua? Ukipata mtihani kama huu ukikufika unaweza? Lakini watoto wetu walillahi alhamdu wanatupa elimu. Tuendelee kutazama.
Baada ya kukata hiyo, kama tunavyoiona, itakuwa ni hijab ya maiti wetu. Kisha tutakata kitambaa kidogo kwa ajili ya sidiria ambayo ni nguo ya sita. Hii nguo ya sita itakuwa kama Mungu amemkarimu mwanamke maziwa makubwa na marefu. Baada ya kukata nguo ya sita, tutashona sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa imeshika nguo sita, sehemu ya pili itakuwa imeshika nguo tano, na sehemu ya tatu itakuwa imeshika nguo nne. Kisha tutawakaribisha washonaji wetu mahiri kwa ajili ya kuishona sanda. Baada ya kuishona sanda yetu, tutapaka marashi kwenye sanda yetu ili inukie, kwa sababu huyu ni binadamu lakini amepoteza uhai. Kwa hiyo tunampa haki zote kama za binadamu wa kawaida. Baada ya kushona, tutawasiliana na washonaji wetu kwa ajili ya kumleta maiti wetu na kuja kumvisha sanda. Washonaji, mko tayari? Kwa sababu tushone Kutengeneza sanda yetu, kwa hiyo tunamhitaji maiti yetu kuja kumvisha. Kwa hiyo tutawaruhusu wabebaji wetu kwenda kumbeba maiti yetu na kuja kumvisha sanda.
Sanda imeshakamilika. Sasa maiti inaenda kuletwa hapo kwa ajili ya kubebwa. Hakika safari nzito kweli kweli. Kuna mazingatio hapa, tuangalie maisha yetu yanavyokuwa, kujishaua kwetu, nyodo zetu, ujuaji wetu, mwisho wetu, vazi letu ni hili. Tuendelee kutazama na kuona ili tupate mazingatio. Na huu ndio uhalisia wa maisha yetu, huu ndio uhalisia wa maisha yetu.
Wakati tunavyomsubiria maiti yetu, tutachukua mkasi, tutaenda upande wa kushoto wa sanda yetu, shuka ya chini kabisa. Tutaikata kutoka chini mpaka juu, tutakata katikati, kisha tutavuta kamba moja kuja juu na kamba nyingine kuja chini. Hizo kamba zitakuwa kwa ajili ya kumfunga maiti wetu. Kisha tutaenda kwenye shuka ya pili, tutaikata yote, kipimo kitakuwa ni kimoja.
Maiti ndio hiyo ishabebwa na imeletwa hapo ili aweze kustiriwa. Subhanallah, safari yetu ya mwisho ni mbaya sana na ni ngumu. Allah atupe mwisho mwema. Na huyu aliyobebwa ni mtu kweli, alijitambulisha yeye ni maiti mzuri. Tuendelee kutazama hapa na tujifunze. Mimi na wewe siku moja tutalala juu ya meza hiyo na tutavalishwa vazi hilo. Tupate mazingatio hapa, tupate mazingatio.
Kwenye kumvisha nguo maiti wetu, tutaanza kumvisha upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto, na tutaanza na nguo ya kwanza ambayo ni sidiria, ambayo hii ni nguo ya sita. Kwa kuanza na upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto, kisha tutafuatia na underskirt. Underskirt ni nguo ya tano. Tutaanza kumvisha kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya kumvisha underskirt yetu, tutaiweka kanzu, tutamvisha kanzu yetu. Na kanzu hii tutaanza kumvisha upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Kisha tutafuatia na juba. Kama ingekuwa maiti yetu ni ya kweli, tungemfunga moja kwa moja na zile kamba tulizozikata tungezifunga shingoni mwake, ila kwa ajili ni akta hatutomfunga moja kwa moja.
Kwa kweli msimfunge.
Baada ya kumfunga hijab yetu, tutamfunga shuka ya kwanza kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baadaye shuka ya kwanza tutamalizia shuka ya mwisho kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Kisha zile kamba tulizozikata tutamfunga juu ya kichwa chake, chini ya miguu yake na katikati.
Subhanallah, huo ndio mwisho wako mwanadamu, mwisho wetu.
Baada ya kumfunga maiti wetu na kumaliza kumfunga, tutamkaribisha imamu kwa ajili ya kutuswalisha. Na swala ya maiti ina rakaa mbili na haina takbira na ina takbira nne na haina sijda wala rukuu.
Neno limemtangulia, anamaanisha haina sujudu. Ni takbira nne, ndio maana yake.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hiyo ni takbira ya tatu
Allahu Akbar.
na hiyo ni takbira ya nne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Baada ya kumswalia maiti wetu, tutamchukua maiti wetu kumweka kwenye machela na kwenda kumzika.
Hapo ndio mwisho wako, mali zako, watoto wako unawaacha hapo. Sasa unaenda kukutana na Mola wako, kwenda kujua amali zako ulizozifanya duniani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Hapo wala sio lazimishi kuitikia, yapo ya kulazimishana sio hayo, lakini kuomba mwisho mwema. Haya, hapo tena qalu inna lillahi, inabaki story tu hapo kwamba ulikuwa mmoja kati ya watu husika, watu wazuri. Tuendelee.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazazi wangapi wamejifunza kupitia igizo hili? Onyesha mkono juu. Kuna watu mna roho ngumu, tunajua, mnawezekana hata mjashtuka, hizo nafsi zimeumbwa. Narudia tena, wangapi mmeguswa na hili lililofanyika hapa? Nyosha mkono juu. Alhamdulillah, hii ndio mwisho wetu na huu ndio uhalisia wa maisha yetu, lakini hii haulipati popote isipokuwa ndani ya shule hii ya Answar. Na nilikuwa nazungumza na Kavanga hapa, anasema ilishawahi kutokea miaka ya nyuma maiti halisi